Na intentions right kwa hiyo relationship, but kikawaramba, unaget?
Mm, kweli. Mm.
Kuna mtu pengine aliingia pale akijiambia by the way msi anakaa reasonable, tunaweza anza farm na yeye. Kidogo kidogo ashamtoka, unaambia uko na ball.
Unajitoa.
So si single mother wengi, most of them intention yao ilikuwa poa, ama tu ile unalala mtu kibahati mbaya tu unajipata na ball.
Imewapata.
Eh,
Ni kama saizi si huyu hajamarika siana mtu like alale na dem, dem ambebe ball, lakini ujamaa yuko ready.
eh, eh.
Aambia yeye mbenze, mimi nilikuambia mi siko ready kuwa na fam. So dem alikuwa tu sawa, hata yeye ilikuwa tu hata yeye ako pale kujibamba anajipata na ball. So huyo msee ni mbaya kweli? Si alijipata kwa situation.
Si mbaya.
Sasa shida inakuanga sasa kuna mtoto wa kwanza anapata na Jemo.
Hapa.
Jemo pia si ako na mtoi moja, wacha tujaribu life. Unajaribu life, situation inajirudia, mtu ashapata mtoto wa pili. So inakuwa saa hapo sasa inakuanga saa tricky. Unaget? But I think most of them single mothers, they got into relationships with very good intentions za kuanza familia, but life ika happen.
Eh, eh,
So kusema uwezi wa single mother, okay, maybe uwezi
hiyo ni opinion yake.
lakini
Mi nasema aje, mi the reason naweza pia ambia mtu aje, kama unaoa single mother, unamuoa ukijua ako na mtoi.
You see the reason?
Kuna ile kama you cannot love that child, acha tu nayo.
Achana nayo.
Sawa, achana nayo. Because saa zingine ni yeye anadanganyanga mapenzi, nakwambia sasa kuna hiyo logic ya mapenzi, lazima ukuwe pia na hiyo logic. Juu unaweza ingia, yes, nimependa udem, nataka nimuoe na mtoi. Najua si fault yake nini. Kuna mahali nafikanga pia inakaa iko instill.
Lakini iko ready kweli kunini?
Kuna mahali nafikanga mahali hiyo mapenzi inashuka. Unaanza kuona na huyu kijana man ameanza kunikosea heshima. Ukimpiga mamake analeta issue. Unaona? Ama akuwe mkubwa tena ukizeeka mwana kuvaa. Inawezekananga wana gang up sana maadhi. Inafanyikanga. Sisemi ni mbaya kuoa dem ako na mtoto, but pia mi my opinion, sidhani pia mi naweza.
No, tena the nini, the other reason mi nini, hata the mwenye maybe alipata bahati mbaya, maybe si her fault, hiyo iko tu sawa, but mimi as long as najua baby daddy ako around.
Shaky.
But pia kama katoi kadogo, kama umepata katoto kwa around
2 years.
2 years anaweza nivaa.
Angalau chini ya one year.
Angalau chini yani hiyo, yeah, they are cute at that age. Hiyo unaweza funga macho useme ah,
Yeah. Najua ata grow up akijua as long as as long as
akijua ni dad. But sasa imagine unaoa mtu ako na around 6 7 years.
Yeah.
Then anajua mama baba yake.
Yeah.
So at the end of the day, mi kama singekuwa married nikipata dem ako na mtoi mdogo kama chini ya one year, yeah, mi nadhani I can get comfortable because you can love a small child easy kwa sababu ajui baba yake.
Inakuwa challenging kukupea. It's okay.
But ukiwa na mtoi na uko single unaweza taka ni two one.
No, dem ndio nasema dem anataka kunini kukuja opinion tani yake.
Unajua hapo nishakwambia niko na mtoi.
Hapo ni opinion yake.
Just the same way nimesema mi siwezi oa dem ako na nini.
Yeah. Kuna watu wako huku nje wako very comfortable.
Kuna watu wako very comfortable. Juu mi kitu sipendagi ni nini, drama mob.
Hata mimi siwezi. Baby daddy akiwa around ndio kwanza no.
Sipendi. Baby daddy kwanza akiwa around.
Mtu akizidi miaka 2 pia naye ni ngori.
Juu sasa baby daddy drama zinakuwa tricky sana.
Ikifika miaka 10 inaweza kupiga mawe na sasa huwezi ishinda mbio. Ama hujui hivyo. Na asipite pia huyu dem asikuwe pia okay. Nikichukua mtoi na madhi yake pia I love to. Unajua sasa shida inatokeanga venye answer example kuna mtoi imekuwa itafika mahali take your child first, of which ni poa. Lakini kuna mahali ifika amekosea, nikitaka kumchapa ama nitaka kumdiscipline inakuwa inaanza kusema zile za ndio juu si wako. Sasa unaangalianga drama mingi.
Madharau inaanza kuingia. Mi hiyo story ya drama sana sana.
Unaangalianga.
Mi hata sisemi anyone is at fault ama nini. Mi kitu tu sipendi ni itafika tu one point kukuwe na hizo madharau za unasikia msee amekuongelesha tu venye anataka.
Juu kuna wajane pia unapata tu madem ako na mtoto mmoja because
Ah, ako ali.
Yeah.
husband yake alidedi. Sasa unaona sasa pia ni
Hapo pia ina nini. Ah.
But sasa mimi mtoto akizidi wawili na akuwa wakubwa, one moja ni mistake lakini wawili aje hata shwari.
Wawili hapana.
Wawili tena aje.
Hadi wawili hapana.
But pia example ya watu unajua inawaka kama amepata msee wa kwanza ikakuwa kibahati mbaya, alafu akapata msee mwenye amemwambia wasettle, wakajaribu, alafu wakaachana.
Wanena hivyo unapata mtu ako na wanne.
Sasa wanne ni bahati mbaya tu. Ah, hapana.
Pia bahati imekuwa mbaya sana.
Sasa mimi nitakuja kwa bahati mbaya nimwachie niende. Ah.
Iwe nawe bahati imekuwa mbaya sana.
Yeah, it does not work that way. Wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mi mmoja tuna kasikio kakubwa, man. Ndio at least. Juu sasa kiwa mkubwa tena, atu imagine tu umepata mtoto kwa class 8, man. Ni sawa nimemuoa, man. Ikifika mkubwa, anakuweka vita, man.
Mbona akupige so?
Unaona teenage? Unaona teenage?
Kila siku hizi unaniambiaga sana.
Unaona teenage? Akifika teenage kuna mahali fika pia hata unapata ulikuwa hiyo age ulikuwa msumbufu na kuwa kichwa ngumu. Ikisema babako akwambia nitakulaani, na utaogopa. Mwambie nitakulaani, kwambia si baba yangu. Man.
Sasa mimi nitakulaani aje? Mimi si baba yako.
Na mamake pia amemweka backup akasema huyo si baba yako.
Huyo, huyo.
Anakuweka mawe tu life.
Upata kijana akitafuna githeri, man, unataka kujishikilia hapo.
Wewe, wewe, wewe.
Utaona moto.
Though kama mimi naweza ambia juu watu watatu watch na to get vibaya, hiyo ni a personal decision.
Ni opinion, ni opinion.
Kama unaweza oa mtu mtoto, it's good for you.
Hatubash anyone. Kuna kubash msee. Ni opinion tu, ni venye unaweza ulizwa una prefer. Una prefer.
Hatuwezi kula nyama si wote, kuna wenye wana allergy.
Uko na allergy ya nyama?
Ni inaitangwa aje kusema? Inaitwa hiyo kutumia hiyo njia ya kucommunicate.
Nini?
Yeah.
Ah, najua nasema hivyo lakini nasema sasa on a literal form. Kuna allergy ya nyama?
Tumeishi na yeye hapa miaka ngapi ndio mwanzo kuuliza?
Anatafuna kutafuna jamaa.
Mimi niko nayo, man, siku hizi nimepata. Acha kucheka, my boy.
Hata sijui tufungie tu episode hapa.
Nyama gani?
Eh? Eh, beef.
Nyama
Beef.
Ah, tufungie tu episode hapa mzee. Sasa umeanza zile story zako, man.
Za jaba.
Beef.
Eh, by the way, beef. Siku hizi ananilemea.
Mpaka saa ngapi?
Si maybe tu. Eh, lakini how mtu anakosa kula aje pork?
Sasa kama dini imesema.
Mi si dini itakaa kando kidogo pia tukifika kwa pork. Anyway,
Anyways, imekuwa pleasure.
imekuwa very nice evening. Tume nice.
Yaani hata ni 40 imeisha, karibu tunapiga karibu 50 minutes.
Tumejaribu.
Story.
It was a very nice catching up with. Nikwambia unaitwa nani ama umesahau? Unaweza kuwa tu ulikuwa tu ngiri darasa.
Ann Mwangangi.
Ama nani Ngiri wanaitangwa aje? Si Ndio hao ni.
Oh, sensation.
Sensational. Unajua niko na talent, naweza imba.
Unaweza imba?
Eh,
Hata mimi kuimba.
Tufungie na wimbo hapa.
Huyu jamaa anijua. Kuimba nani alikuwa hatari. Walai.
Eh, kumbusha siku tulikuwa karaoke mzee.
Hebu tuimbie as we go, imba nini moja chorus.
Imba nini moja, man.
Ah, mimi naandika sana.
Imba Amkeni nimeanza kupendwa.
Ni gani?
Unajua wimbo?
Gani?
Eh, unaijua hiyo?
Ah, imba, imba, imba. Lazima uende show na kawimbo. Hebu imba, imba. Imba, tunataka kuona nani ako na sauti. So imba your best.
Tasema tu mtaje.
Mimi mtu wa kurap.
Haina shida, rap.
Yani sasa Snoop Dogg yani. Eh, nipe biti.
Hata usijaribu. Ah, kia Mungu mapokani.
Nipe beat. Tuanzie alafu nifunge. Si mimi nafunga, so unafaa uanze nifunge show na ngoma.
Hapana. Nipe suggestion ya wimbo.
Ah, ngoma utajisikia tu comfortable.
Ah, ah, pea, hakuna wimbo sijui. Pea
Ile nini?
Hii ngoma ya Nyashinski yenye wanapenda inaitwa aje?
Ah, achana hiyo Perfect Design. Kuna ingine ya nani? Mother and Son. Wega imweone.
Model.
Ama hii ya Hezedo.
Ah, hiyo si ya Mother and Son.
Haya, imba
Basi nikupatie rahisi.
Eh? Eh.
Queen Jane.
Queen Jane anaimba wimbo gani?
Hata nimesahau.
Ah, Hebu tuimbie moja ya Queen Jane.
Hebu tuimbie moja ya Queen Jane.
Queen Jane. Arũme nĩ nyamũ. Basi alikuwa ameonyeshwa moto pia.
Ndio nyawiri hapa.
Huyo anaitwa nani?
Ile ya ngũkũ.
Nyotere ndĩ nayo mũnyendi.
Si John Walker.
Nawe ũkĩnyotora. Ai, wahutia kĩweru. Wahutia njegeke.
Wahutia njegeke mũnyendi.
Nĩũkũimagine.
Eh, alikuwa poa.
Jamani.
Nyau ĩrĩaga mbĩa, kĩihũ kĩrĩaga ngũkũ.
Okay.
Na na na.
Si ni tuliwaambia, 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 we told you guys.
My friend.
We told you.
Show.
Hata mimi kuna hiyo ya Madhan sana naijua sana.
Funga nayo mzee.
Ngoja, ni kwega kwega, hapana, si kwega kwega. Naijua sana, sijui inapotea.
It will not help you. Kunitap hivi, haikusaidii bado. Nitap hivi.
Kusike mapanja.
Eh, usinisike mapanja.
We Ngai mweyoneri. Kuna kama anakuaga hapo mzee. Unakajua? Tufungie hapo sisi. Mimi ni mtu wa rap, Snoop Dogg.
Yeah.
Unasikia K-pop?
Eh, K-pop.
Peleka ujinga. Unajua K-pop ni gani?
K-pop.
Hizi za wa Chinese wanaimba watu.
Ile wako wasee kama 13.
Nilikuwa niambie.
Najua K-drama.
Kuna jamaa wanapenda hiyo, kama mimi napenda hizo. Playlist yangu ni K-pop mzee. Ni venye siwezi taja hizo nini. Unajua kwa ameandika na Kichinese.
Yeah, so
Yeah, siwezi taja hiyo nini jina.
Yeah, si poa.
Anyway, it has been good.
Otherwise guys, it's been a pleasure.
Tumekuwa poa. Tumeshukuru sana.
Yeah.
Again, support us guys. Channel ni
Madaktali tu. On TikTok.
YouTube Madaktali.
Madaktali with an LI. Unajua ni madaktari but mwisho tunaweka LI.
Madaktali.
Na pia you follow our girl here at 2019.
At Ann Mwangangi
Yeah.
Alafu Facebook J Kinyua Baba Dijan.
na Baba Dijan.
Ndio. Thank you guys. It's a wrap.
Nini kwa kinini kwa nilikuwa nimesahau kufunza hiyo.
Nini hiyo?
Kwa
Wacha niamke ni wa dance. Yeah. Mko ready?